Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujawa mwanafamilia wa kimichezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Baada ya mdhamini wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuonekana katika kambi ya Ihefu, ni Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ameonekana katika kambi ya Ihefu, Ihefu ikijiandaa kucheza mchezo dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa, huku wachambuzi wengi wakienda mbali zaidi na kusema Yanga wananunua mechi. Haji Manara yeye ametolea ufafanuzi swala hilo. Haji Manara yeye anasema wanachokikataa FIFA ni mtu mmoja kumiliki timu zaidi ya mbili kwenye ligi ya nchi moja na sio kudhamini timu zaidi ya moja. Tutofautishe ownership na sponsorship. Wengi wa hawa wachambuzi wetu hawajui hilo, na ndio maana wanawajaza mashabiki wa makolo kuwa GSM anaharibu mpira eti kwa kuwa anadhamini timu zaidi ya moja kwenye ligi kuu. Ifahamike Ghalib na GSM yake hawaimiliki Yanga, wao ni sehemu ya wadhamini tu, huku pia akiwa mfadhili. Hana hisa hata 1% pale, na hata angekuwa anaimiliki bado azuiwi na sheria za FIFA kudhamini timu nyingine. Na ndiyo maana Azam TV inadhamini ligi kuu yetu na pia inamiliki timu ya Azam FC. Bin Slum alikuwa anafadhili na kuidhamini Coastal Union huku akidhamini Ndanda FC na Stendi zilizokuwa ligi kuu. DStv kule South Africa wanadhamini ligi kama official broadcaster na wanamiliki timu ya SuperSport inayocheza ligi kuu ya kule. Au mmesahau Uncle Mudi alikuwa anadhamini Lipuli na Namungo huku yeye akiwa ni mmiliki wa Makolo aliyeinunua kwa bilioni 20. Vipi iwe dhambi kwa Ghalib kudhamini timu nyingine wakati kina Mohamed walifanya the same, tena wao wanaoni kabisa timu. Kinawawasha nini kwa Kabaila Ghalib kudhamini timu zaidi ya moja? Au hamuoni mchango mkubwa anaotoa kuifanya ligi yetu iwe na huu ubora tunaotamba nao siku hizi? Wachambuzi mnaochukua hizo laki laki, waambieni madunduka watengeneze timu lao la kuungaunga. Ghalib na Yanga wamefanya mapinduzi makubwa ya kikosi chao, hawasajili kwa fashion kama nyie, hawakurupuki na wanajua nini wanafanya. Timu lenu kila dirisha la usajili mnaleta wachezaji 10 hadi 15 wapya, mtakosa kukandwa 5-5 na Yanga. GSM anaingiaje hapo? Kiende swende kinatoka wapi? Wanayanga tusikae kimya, kisa wachambuzi wengine ni washikaji zetu, wanafanya upotoshaji mkubwa kwa makusudi na kuchafua image ya Yanga na GSM. Mnacheka cheka tu, semeni na teteeni hii klabu bila woga. Tupo wengi kuliko wao na lazima tuilinde hii taasisi kwa propaganda za ovyo ovyo. Tarudi kama nyati kwa yeyote atakayeendelea kuigusa Yanga na GSM Ndegelesi. Au ni maneno ya Haji Manara akizungumza mara baada ya baadhi ya wachambuzi kusema kuwa Mwigulu Lameck Nchemba ambaye ni mdhamini wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ni pia anaidhamini Ihefu kuonekana katika kambi ya Ihefu, wengi wakienda mbali zaidi na kusema kwamba Yanga wamenunua mechi. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.